Karibu sana, karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi na Dr. Paul Nelson tokea Mwanza. Leo hii tena nina mada ambayo imetokana na shuhuda kutoka kwa mtu, na mada hii inasema mwanamke hawezi kuona mapungufu yake mpaka aone haya toka kwa mwanaume. Mwanamke hawezi kuona mapungufu yake mpaka aone mambo haya kutoka kwa mwanaume. Well, kila kitu kizuri kina gharama zake, na kama huko tayari kulipia gharama, utakuwa unairisha, unalaumu watu, unashutumu watu ukifikiria kwamba hawakupendi, hawakujali, hawakuthamini, kwa sababu hukujua kwamba unao uwezo mkubwa sana kufanya mabadiliko katika mahusiano yako au katika maisha yako, ila kwa sababu hujui unalopaswa kufanya ambalo litaleta mabadiliko, utabakia mtu kulalamika na kununa na kulaani watu wengine. Ushuhuda huu ninaotoa hapa ni ushuhuda ambao utakusaidia kuelewa kwa nini hali hiyo inajitokeza. Na nikifuata mfano wa daktari mmoja maarufu sana, shuhuda kama hizi anaziita stories of transformation. Huyo ni Dr. Joe Spencer ambaye ni maarufu sana katika mambo ya utafiti wa mambo ya mahusiano na maisha kwa ujumla. Shuhuda kama hizi anaziita stories of transformation, yaani shuhuda ambazo zinaonyesha jinsi gani mtu amefanya mapinduzi makubwa katika maisha yake. Sikiliza story hii ya transformation. Dokta, tafadhali sana naomba utaratibu wa kupata vitabu vyako, maana video ulizonitumia kwenye email yangu vimeniletea faida kubwa sana. Ndoa yangu imeanza upya kabisa, maana mume wangu alikuwa na michepuko mingi, lakini baada ya kufanyia kazi mafundisho yako yaliyomo kwenye video zile 53, sasa mume wangu ananipa pesa zote mimi nizipangie bajeti, kitu ambacho hakikuwepo kabisa katika ndoa yetu ya miaka 12. Yaani sasa hivi anarudia tendo la ndoa mara nyingi na asubuhi tena anahitaji. Yaani dokta, ninang'ang'aniwa kama vile ni bikra. Kiukweli dokta, nakushukuru sana na Mungu akubariki. Tafadhali nifahamishe kama naweza kupata vitabu vyako. Huyu ni dada ambaye nimemtumia video clips na amezifanyia kazi na hakuona aibu kunipa mrejesho kwamba alikuwa hajui kwamba ana mapungufu katika utendaji wa tendo la ndoa. Hebu fikiria mwanaume huyu ambaye kamwe hakupata sababu ya kumpa pesa mwanamke apange bajeti ya familia, sasa hivi anampa pesa mke wake. Kilichokuwa kinamzuia ni nini? Kilichokuwa kinamzuia asimpe pesa mke wake mpaka afanye bajeti ya familia, kilichokuwa kinamzuia ni nini? Ni kwamba alifikiria kwamba katika michepuko anayochepuka angeweza akamoa mwanamke mpya, huyo akamwacha. Kwa hiyo hakuona sababu ya kuwekeza pamoja na huyu mwanamke. Sasa hili ni jambo ambalo linawakumba wanawake wengi. Nakumbuka dada mmoja ambaye mume wake ni Kibosile mkoani Tabora, sikwambii ni wilaya gani. Anasema anashtukia tu anaona kadi za magari mpya ambazo hakupewa taarifa na hajui magari yako wapi. Magari haya haisi na nini na nini, magari ya kukodisha. Anaona tu hati za viwanja lakini hajui viwanja viko wapi. Sasa yule dada niliwasiliana naye miaka 3 iliyopita, yeye alikuwa anasoma, ameenda masomoni, ameshazaa naye watoto wawili mume wake, lakini amekutana na hali kama hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ilivyo, na mwanamume akiulizwa anatoa majibu ambayo hayajanyoka. Sasa nataka kwambia mwanamke unanisikiliza, usipojua mambo fulani kwamba huyajui, sawa, usipojua mambo ambayo mwanaume anahitaji alafu wewe huyajui, hujui kama hujui, yani hujui kama hujui ambacho mwanaume anahitaji, ukafikiria kwamba kumpikia chakula, kumwoshea nguo zake, kumpigia pasi na kumpa tendo mara 2 kwa wiki inatosha sana. Haitoshi. Usipojua vitu ambavyo vinamuondolea mwanaume stress, atakuona wewe ni mzigo.
sio mpenzi. Kuna njia kuu ambazo mwanaume anaondoa stress kwa urahisi, na moja kati ya njia hizo kuu ni tendo la ndoa. Sasa wewe ambaye hujui kwamba mwanaume mwili wake una maeneo 14 ambayo yana miisho mingi ya mishipa ya fahamu na kila eneo lina ufundi wake. Unajua mambo manne tu katika hayo 14. Kwa maneno mengine kwamba kwa uhusiano wa miaka 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, huyu mwanaume atakuwa anajua utaanzia wapi, utaishia wapi. Kuna tofauti na bendera, kila mtu anajua ilivyo bendera ya taifa ikoje. Kwa hiyo unaboa. Sasa ukiboa ndo anaenda kutafuta vitu vingine nje. Mwanaume anayeishia goli moja kwenye tendo la ndoa anakuwa hajamaliza hamu yake, wanaita sexual energy, nishati ya tendo la ndoa anakuwa hajaimaliza, hivyo ataitafutia mwanamke mwingine. Kama vile betri. Betri ikiwa imejaa chaji full unaweza kupigia watu 10 bila shida, lakini ikiwa na chaji kidogo, sawa, chaji kidogo, ukipiga tu mtu mmoja pyu, imeshakatika, chaji zimeisha. Kwa hiyo ni muhimu ujue jinsi mbinu za kuimalizia chaji mwanaume ili asitafute mwanamke mwingine. Sisemi kwamba kuwa bingwa katika tendo la ndoa peke yake kunatosha sana kumfanya mwanaume akujali, akuthamini, akupende sana. Sio kweli. Nikupe story ya kweli. Kaka mmoja ananipigia simu, ananiambia dokta, na wapenzi na wanawake wawili. Mwanamke huyu mmoja sio mzuri wa sura, lakini kwenye tendo la ndoa anajua mambo mengi sana, lakini ana hasira. Lakini huyu wa pili ambaye ni naye ni mzuri kwa sura na maumbile, lakini tendo la ndoa hajui. Sasa ning'ang'ane na yupi? Nafikiri huyu kaka sasa, una wapenzi wawili, nina wapenzi wawili, lakini mmoja anajua sana tendo la ndoa, anapata utamu mwingi sana kwenye tendo la ndoa, lakini ni mwenye hasira nyingi. Lakini huyu mwingine ni mzuri wa sura, ukimweka kwenye profile kila mtu anajua kwamba yule jamaa ana demu mzuri kweli, lakini hajui mapenzi ya kitandani. Sasa mimi nakwambia hivi, kutokana na shuhuda ambazo ninazo nyingi na nimeziweka kwenye Instagram, kama hujaingia kwenye page yangu ya Instagram na kuwekea page yangu hapo chini. Kutokana na shuhuda nilizo nazo, nina ushahidi, nina ujasiri wa kutosha kukuambia kwamba kuna mambo mengi ambayo hayajui. Huyu dada yuko ndani ya ndoa lakini anasema ninang'ang'aniwa. Lakini kuna wanawake ambao wananiambia dokta, sasa hivi mwanaume nikimwambia namwacha analia. Wakati huko nyuma haikuwa hivyo. Sasa kama nilivyozungumza kwenye video ambazo zinatangulia, tatu, mbili au tatu hivyo. Nikasema hivi, usipojua maeneo hayo 14, usipojua spidi ya kutumia, yani kasi ya kutumia katika kumwandaa mwanaume katika kila eneo, usipojua jinsi ya kumsaidia mwanaume aanzishe goli la pili, la tatu au la nne, usipojua jinsi ya kufinya uume kwa kutumia uke wako, mwanaume akapata msuguano wa kutosha kiasi ambacho anafika kileleni mpaka anapiga kelele au anatoa miguno ya ajabu kama nguruwe, mwanaume hawezi akaiona thamani yako kama mwanamke. Utabakia tu kusema oh, utamaliza tu bucha zote mjini lakini nyama ni ile ile. Sio kweli. Sio kweli. Kuna dada mmoja nilikuwa na chat naye jana. Sawa. Yeye amejichua. Amejichua sana. Sasa hana hisia za tendo la ndoa, hapati raha anapofanya mapenzi na mwanaume, hapati raha. Sababu amejichua kwa muda mrefu sana. Nikamwambia nina dawa ya kuweza kukusaidia, nikampa na gharama zake. Niliongea naye ilikuwa ni miezi kama 6 iliyopita. Sawa, kama 6 iliyopita. Ongea naye. Sasa jana niko kanisani, ni simu nimeweka silence, kanitumia message, nataka nilipie ile dawa. Sawa, nataka nilipie ile dawa doctor. Sasa kipindi cha matangazo pale kanisani nikaangalia nikakuta message yake nikamjibu. Alafu akanipigia simu, ananiambia doctor, na dada yangu naye ana matatizo, naye hasikii chochote. Nikamwambia huenda yeye hakujichua lakini maumbile yake yametanuka. Kwa hiyo maumbile ya mwanamke anapokuwa amezaa, yanapokuwa yametanuka, mwanaume hapati msuguano wa kutosha. Kwa hiyo mwanaume hata kuambia kwamba naona kuna tofauti huku chini. Hata kuambia hapati raha ya kutosha kwa sababu hapati msuguano wa kutosha. Kwa sababu unaweza kusema oh, nampa kila kitu, akiniomba tu nampa, si mimi, lakini anachepuka. Ndio umetanuka kule chini, hujui. Mpaka unajiambia kwenye uke.
Dada mmoja ambaye nilimsaidia alikuwa anafahamu kwamba uke wake umetanuka. Sawa, nikamtumia dawa, yuko Dodoma. Nikamtumia dawa. Nikamsaidia, akaniambia daktari, nilikuwa sijui kwamba hii dawa inabana tu uke, lakini nilikuwa nimezoea kwamba nikifanya mapenzi na mwanaume mtindo ule wa chuma mboga, mwanamke kuinama, nilikuwa najiambia ukeni. Lakini toka nimetumia dawa hii imenisaidia, ile swala la kujiambia ukeni limeisha. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Kwa hiyo unaweza kuwa na tatizo, hujui kwamba hili tatizo linaboa. Kaka mmoja akaja ofisini kwangu akasema, daktari, na mchumba nimeshamtolea mahali, lakini anapata shida sana kufika kileleni, anapata shida sana. Nimeamua kuchepuka, wanawake wanafika kileleni kwa urahisi. Na kuwaje mke wangu mtarajiwa? Mpaka nihangaike sana ndo afike kileleni. Alijijua mwanamke. Kwa hiyo haya mambo yapo. Kwa hiyo nakwambia hivi, huyu dada anashuhudia kwamba sasa hivi anapewa hela apange bajeti, kitu ambacho mwanaume alikuwa hawezi kukifanya. Sijui wewe kwako ikoje, lakini namwambia kwamba upo uwezekano wa kumbadilisha mwanaume uliye naye. Acha kulalamika, tafuta mbinu. Waganga wa kienyeji hawatakusaidia, watakusaidia kwa muda mfupi sana. Unataka kwambia hivi, waganga wa kienyeji hawatakusaidia. Na ushahidi, sikupi hadithi za paka nafanya. Nimeanza hii kazi 2006, sikuanza leo. Kwa hiyo na mambo mengi kichwani yanayothibitisha kwamba ninaloliongea ni la kweli na linafanya kazi. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video mpya upate taarifa mapema sana na uweze kuagizia hizo video. Video na kutumia kwa njia ya email ya mtandao wa Google inaitwa Gmail. Kama unasema Gmail ndio nini, lakini uko WhatsApp, ingia Play Store, pale juu kabisa kulia kuna mduara, una picha au herufi. Ukibofya pale ule mduara inatokea email uliyofungulia WhatsApp. Itumie, unalipa shilingi 10,000. Shule inauzwa. Taka cha bure? Hakuna cha bure. Bye bye.